Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena katika ibada yetu ya online. Nawakaribisha sana katika jina la Yesu Kristo. Leo usiku huu nataka kumleta Mungu ambaye hufanya mambo ambayo sisi hatukuyatarajia. Mungu ambaye hutupigania wakati ambapo hatuna mtu yeyote wa kutupigania. Mungu ambaye wakati ambapo tunalemewa husababisha hali zetu kuwa shwari katika mapenzi yake na kwa nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Majina yangu naitwa Mtumishi Baraza Brian, nampenda Yesu na napenda sana kwamba ujihisi huru. Bwana asifiwe sana. Sisi tu watoto wa baba mmoja, tu watu ambao tunatembea katika imani moja, maana tumeunganishwa na damu ya Yesu, tumeunganishwa na Roho Mtakatifu na tumefanyika wote kuwa wana wa Mungu. Mahali ulipo, haijalishi uko wapi, haijalishi wewe ni wa kabila gani, haijalishi wewe ni wa eneo lipi, cha msingi ni kwamba tuungane pamoja katika imani moja na tutukuze Mungu wetu ambaye alituumba sisi sote na ana lengo na sababu ya maisha ya kila mmoja. Bwana asifiwe sana. Usiku huu Mungu kanipa neno kwamba nilete kwenu. Ni Mungu ambaye husababisha mambo kufanyika pasipo na mkono wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo umelemewa na wanadamu au na adui zako, umelemewa na hali ngumu ya maisha, basi Mungu naye hakuachi. Atasababisha mambo yafanyike kimiujiza na atafanya mambo ya maisha yako yaimarike katika utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe sana. Cha msingi tu ni kwamba wewe mpendwa, ufanye mambo yanayompendeza Mungu, umkimbilie Mungu. Bwana asifiwe sana. Japo watu watakutenga, japo utakosa msaada kwa mwanadamu, lakini Mungu atakupa msaada, maana yeye ni msaada wa karibu. Bwana asifiwe sana. Wewe kuwa tuna imani na kwamba Mungu anaweza. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi, from the book of Psalms chapter 37 verse 3, the Bible says, trust in the Lord and do good, so dwell in the land and faithfully you will be fed. Kiimani utaweza kulishwa. Cha msingi kwamba muamini Mungu, fanya mazuri. Bwana asifiwe sana. Na utakaa katika nchi na kwa imani utaweza kulishwa. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu ambaye hutulisha sisi. Anatulisha mambo mengi wakati ambapo hatuna mtu wa kutulisha. Bwana asifiwe sana. Mungu aliyemlisha Eliya kwa kutuma ndege wakati ambapo hakuna mtu ambaye angeweza kumlisha Elisha, wakati ambapo kulikuwa na kiangazi kikali, ndiye Mungu ambaye namleta kwako usiku huu. Bwana asifiwe sana. Unaposoma katika Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter 17 verses 2, the Bible says, and the word of the Lord came to him, saying, go from here and turn eastward and hide yourself by the brook Kerith that is east of the Jordan, and it is to be like this. You will drink from the brook, and I have commanded the ravens to feed you there. So he went and did according to the word of God. For he went and stayed in the brook Kerith that is east of the Jordan. And the ravens brought him bread and meat in the morning, and bread and meat in the evening, and he drank from the brook. Praise the living God. Elijah was being fed by God. God commanded ravens to bring food to Elijah.
Na huyu Mungu ndiye anasema kwamba licha kwamba unaweza kukosa msaada kwa mwanadamu, wanaweza kukutenga wote, unaweza kuwa na maadui wamekuzunguka, hauna mtu wa karibu, lakini Mungu atatuma ndege akulishe na maisha yako apate kuyabadilisha katika utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe sana. Ni kipi ambacho kinakutatiza? Cha msingi cha kufanya ni kwamba eka imani yako katika Mungu. Mwamini Mungu naye atatenda. Bwana asifiwe sana. Katika hayo magumu unayopitia, hapo ndipo Mungu hupata nafasi. Katika hayo magumu unayopitia, hapo ndipo Mungu anahitaji kukufanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Mkono wa Mungu sio mfupi. Praise the living God. God made the quails to fall so that the Israelites can eat. Ni Mungu ambaye hufanya mambo ya miujiza. Wengi najua kwamba mmepitia magumu, umekuwa na mipango mingi, umetarajia msaada kutoka kwa mwanadamu, lakini mwanadamu amekuwa kukusaidia, lakini mipango yako umemwamini Mungu na unapata kwamba mipango yako inaenda vyema, ama mipango yako inapata kusucceed pasipo na mkono mwanadamu ambaye ulitarajia kukusaidia. Ni Mungu ambaye anasema kwamba na atatuma ndege apate kuletea nyama. Bwana asifiwe sana. God commanded ravens. They are ravens that God commanded for you. What to do is just trust in God. Just believe in God. Praise the living God. Usiwe mtu wa kutatizika na mambo ya dunia. Tazamia Mungu aliye juu mbinguni. Yeye kwake kuna uwezo, kwake kuna nguvu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba when you read from the book of Psalms chapter 34 verses 10, the Bible say, the young lions are in want and suffer hunger, but those who seek the Lord will not lack anything good. Praise God. Simba wachanga wanahitaji na wanakufa kwa njaa, lakini wale wanaomtafuta Mungu hawatakosa mambo mazuri. Ni Mungu ambaye hutupa mambo mazuri. Cha msingi tu mpendwa, ni kwamba ukapate kumtumainia Mungu. Mtafute Mungu kwa moyo wako, mtafute Mungu kwa sala, mtafute Mungu, mtumainie Mungu kila jambo. Hakika maisha yako atayabadilisha. Atafanya miujiza katika maisha yako kiasi kwamba hautaamini. Maadui atajaribu kufunga njia zako, demo anafunga, demo Mungu anazifungua. Wataanza kushangaa, mbona tunafunga lakini hazifungiki? Mungu ametumana mtu, ametumana malaika, anashughulikia maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mungu alitumana malaika katika tundu la simba kama kwa Danieli. Mungu alitumana malaika katika tanuru la moto akaokoa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Ndio huyo huyo Mungu ambaye anatumana malaika katika maisha yako. Kila mipango na kila nyara ambazo uliweza kuwekewa na maadui, Mungu anatumana watu, anatumana malaika, anatumana ndege, wanakuja kutoa zile nyara. Maadui zako wametega, watasubiri kuanguka kwako, lakini Mungu naye ameona mbele, ametumana mtu, ameharibu zile nyara, na utapita katikati, katika jina la Yesu Kristo. Oh yes, Bwana asifiwe sana. Mungu hufanya mambo ya ajabu kabisa. Wakati ambapo tumefikiria kama wanadamu tumefika mwisho, hatuoni msaada. Unapoenda machoni pa Mwenyezi Mungu na kutafuta msaada Mwenyezi Mungu, mwambie Bwana, niko hapa, nimeshindwa, nimelemewa na hali hii. Baba nisaidie. Hakika mfalme wa majeshi atafungua njia pasipo na njia, nawe hautaamini kwamba yeye ametenda. Bwana asifiwe sana. Maadui amekutangulizia katika njia zako. Maadui amekutangulizia katika mipango yako. Ndio, ni sawa, ametangulia, lakini hawajui kwamba na Mungu atafanya wawe kuwa mbele yao zaidi. Hawatakufikia. Watakuwa wanapanga mpango huu, tayari wewe ushaupita. Mungu anakurukisha kila mitego ya maadui. Kila mtego wanaopanga unapata kwamba Mungu ameshakurukisha. Wanapanga nyuma yako, badala wapange mbele yako, wanapanga nyuma yako. Mungu anakupitisha. Bwana asifiwe sana.
Wapendwa, Mungu aliye hai ni Mungu atendaye maajabu. Mungu aliye hai ni Mungu aponyaye. Mungu aliye hai ni Mungu arekebishaye. Mungu aliye hai ni Mungu ambaye hutupa sisi wazuri. Mungu aliye hai ni Mungu ambaye hutubariki sisi. Sio kwamba ni nguvu zetu, bali ni yeye ambaye hutubariki sisi. Bwana asifiwe sana. Mungu aliyewalisha wana wa Israeli, aliwalisha usiku na mchana katika jangwa, aliwapa maji pasipokuwa na maji, akasababisha maji kutoka katika mwamba. Just imagine how great God is. How God provide for his people. Ni nani ambaye angeweza kuwapa maji? Lakini Mungu alisababisha maji, alisababisha mana ikaweza kutoka kama chakula chao. Bwana asifiwe sana. Ni kipi ambacho unahisi kwamba kinakusumbua? Just mwachie Mungu na mwambie Mungu kwamba Mungu wangu, naomba unisaidie. Mungu wangu, naomba nitatulie hili shida. Praise the living God. And that's why utapata kwamba maisha ya watu ambao wanamwamini Mungu, maisha yao huishi maisha ya kimiujiza. Bwana asifiwe sana. Wanaishi maisha ya kimiujiza. Kama umemtumainia Mungu, ninachokiongea unakielewa. Kama unamjua Mungu ambaye namzungumzia, ninachokizungumza unakielewa. Bwana asifiwe sana. Because I am talking to God that we serve. I am talking to God that promised to provide for us. I am talking to God that promised to take care of us. Praise the living God. Yesu akasema kwamba na mahitaji yetu tayari Mungu anayajua. Mungu anajua tuvitakavyo. Lakini cha msingi kwamba tutafute ufalme wa Mwenyezi Mungu kwanza, na hivi vyote tutapata kuongezewa. Just trust in God, seek God, and all other things will be added to you. They will be for you as well. Praise God. I am talking about a wonderful God. God who do wonders. Praise God. Mungu ambaye hufungua wote waliofungwa. Mungu aliyefungua minyororo ambayo ilikuwa imeshika kina Paulo na Sila gerezani. Mungu aliyefungua milango ya gereza akatikisa misingi ya gereza. Ni huyo Mungu ambaye namleta kwako na atikise kila misingi na kila nyororo ambayo imeshika maisha yako, atikise kila nyororo na kila misingi ya maadui ambayo imekamata maisha yako, ipate kutikisika na ipate kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Just believe. Trust in God. Mpe moyo wako. Pea Mungu maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mungu hufanya kazi. Mungu hufanya kazi. Mungu hubariki. Mungu hulisha. Bwana asifiwe sana. Tumainia Mungu. Tumainia mfalme wako aliye juu mbinguni. Yeye hufanya mambo ya ajabu. Yeye hufanya mambo ambayo sisi hatuoni. Maandiko yanasema katika Mathayo Mtakatifu, from the book of Matthew chapter 6 verses 31 and 33, the Bible says, "Therefore do not worry, saying, what will we eat, or what will we drink, or what will we wear? For Gentiles go after all these things. For your heavenly Father knows that you need all these things. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you." Ni kipi ambacho kinakutatiza moyo mpendwa? Ni kipi ambacho kinakutatiza moyo? Unajiuliza maswali mengi, utasoma vipi? Unajiuliza maswali mengi, watoto wako watasoma vipi? Familia yako itaishi vipi? Je, utapona vipi? Oh yes. Unajiuliza kwamba na adui watakuachilia lini? Ndoto mbaya zitakuachilia lini? Dawa ni moja, tafuta uwepo wa Mungu.
Tafuta sura ya Mungu, tafuta utukufu na ufalme wa Mungu, ukae katika moyo wako, ukae katika viganja vyako. Tafuta Mungu awe katika kinywa chako mpendwa, na hivi vyote vitafanyika. Bwana asifiwe sana. Tusiwe kama watu ambao hatujielewi. Tusiwe kama watu wa dunia ambao tumepotoka. Bwana asifiwe sana. Watu wa dunia wanajiona kwamba wao wanaweza kila kitu kivyao. Wamesahau kwamba yupo Mungu ambaye anaweza. Wamesahau kwamba yupo Mungu ambaye anawapigania wao. Bwana asifiwe sana. Katika machungu, katika magumu, Mungu atakupitisha ndani. Mungu atafanya maisha yako kuwa ya furaha katika kila hali ngumu unayopitia. Bwana asifiwe sana. Kupitia katika hiyo mikono ya adui yako, Mungu atakupa furaha, maana atakupa ushindi na utafurahia katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Baada ya Samsoni kupata kumuua simba, simba alikuwa mwenye nguvu. Simba ni adui wako. Baada ya Samsoni kumuua ile simba, baada ya muda fulani alienda akapata kwamba ndani ya simba kuna asali imejengeka ndani. Bwana asifiwe sana. Akaweza kutoa riddle, akaweza kutoa fumbo kwamba katika kenye nguvu kuna kitu kizuri cha kukula. Bwana asifiwe sana. When you read from the book of Judges chapter 14 verses 14, the Bible says, and he said to them, out of the eater came something to eat, and out of the strong came something sweet. Praise God. Kile ambacho kilikuwa kinakukula, kutoka ndani ya kile ambacho kilikuwa kinakukula kukatoka kitu cha kula. Yamekuwa magonjwa yalikuwa yanakukula. Wakati ambapo Mungu anashusha uponyaji, basi unafurahia. Kutoka kwa magonjwa unapokea kupona na maisha yako yanakuwa sawa. Bwana asifiwe sana mpendwa. Mungu wetu ni mwenye nguvu. Mungu wetu hufanya kazi. Anafanya kazi kwa ajili yetu. Ni Mungu ambaye hutubariki sisi. Bwana asifiwe sana. Unapopitia mateso, furahia katika Bwana. Ujapoteswa na watesi, furahia katika Bwana. Je, utafurahia vipi katika Bwana? Ni kwa kutafuta uso wake na kumweleza shida zako. Acha kukimbilia watu wa dunia. Bwana asifiwe sana. The book of James chapter 1 verses 2 and to 4, the Bible says, my brethren, count it all joy when you fall into various trials, knowing that trying of your faith produces patient endurance. But let patient endurance have its perfect work, so that you may be perfect and complete, lacking nothing. Kila majaribu unayopitia, kila misukosuko ya maisha unayopitia, yachukulie kwa uzuri. Furahia katika Bwana, ukijua kwamba haya matatizo yataweza kukupa imani ambayo ni ya kuvumilia. Bwana asifiwe sana. Na huu uvumilivu basi utakufanya wewe kukamilika, na unapokamilika basi hautakosa lolote. Bwana asifiwe sana. Haya yote yanasababishwa na Mungu ambaye namzungumzia usiku huu. Ni Mungu ambaye hutupitisha katika majaribu, Mungu ambaye hutushindia majaribu, Mungu ambaye hutuepusha na majaribu, na anatutia moyo kila wakati kwamba na tusichoke. Anamtuma Roho Mtakatifu ndani mwetu atusaidie kupita katika moto, kupita katika majaribu, kupita katika mateso. Ni kwa ajili tu ya utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mwenye nguvu. Mungu wetu ni mwenye uwezo. Bwana asifiwe sana. Tunapopata Tunapobarikiwa na Mwenyezi Mungu, wapendwa, tusimsahau Mungu. Mungu anapotutoa mahali tusimsahau, maana Mungu mwenyewe alituonya kwamba na tusimsahau, maana alitutoa mbali. Mungu iwapo alikutoa katika hali ya magonjwa, Mungu alikutoa katika maskini, Mungu alikupa kazi wakati ambapo hukuwa na kazi, basi usimsahau Mungu, ujiingize katika dunia. Dunia itakumeza, itakuchanganya, na utapata kwamba umemsahau Mungu. Utaona kwamba ni nguvu zako zimetumika na umwasi Mungu, basi Mungu hatafurahi na wewe. Na wakati ambapo Mungu atakasirika, basi atasababisha vyote ulivyo navyo kufilisika. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu ambaye hutubariki sisi, na alitubariki maana aliapa kwamba atatubariki. Aliapa kwa baba zetu wa kitambo kwamba atatubariki sisi, na vile ambavyo ametubariki, je, nyumba mzuri, ametubariki na kazi, ametubariki na elimu, ametubariki na afya. Tusijigambe kwamba ni nguvu zetu, maana maandiko yanasema kwamba na tusijigambe kwamba ni nguvu zetu. Just read from the book of Deuteronomy chapter 8. The Bible says from verses 10, when you have eaten and are satisfied, when you must praise the Lord your God for the good land which he has given you. Watch out that you do not forget Lord your God by not keeping his commandments and his judgments and his statutes, which I command you this day, so that when you have eaten and are satisfied and have built fine houses and lived in them, and when your herds and your flock multiply, and your silver and your gold increases, and all that you have increases, your heart will not become proud, and you forget the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, from the house of bondage, who led you through the great and terrible desert, where there were fiery serpents and scorpions and drought without water, who brought water for you out of the flinty rock, who fed you in the desert with manna which your fathers did not know, so that he might humble you and test you to do you good in your later times. Watch out that you do not say in your heart, my power and the strength of my hand has gotten me this wealth. But you must remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, so that he may establish his covenant with the soul which he swore to your fathers as it is this day. Praise God. Don't forget God. Saying that what you have is all about your powers. Praise the living God. Don't forget, because God promised to bless us. He's the one who blesses us with what we have. Tusimsahau Mungu wapendwa. Nazungumzia Mungu ambaye hutubariki, Mungu ambaye hubadilisha hali zetu. Mungu anapobadilisha hali yako mpendwa, usisahau kwamba ukaanza kujidai. Wapendwa wengi hupotea wakati ambapo wamebarikiwa na mali. Hapo ndipo watu wanaasi kanisa. Hapo ndipo watu wanaasi watumishi wa Mungu. Hapo ndipo watu wanaasi kufanya mambo ya mpendeza Mungu. Mtu anaanza kufanya mambo ambayo anahisi kwamba kwake ni sawa. Mtu anaanza ulevi, anaanza usherati, anaanza kufanya mambo mengi mabovu tofauti kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kisa maana ako na pesa, anaanza kudharau wengine. Wapendwa, usiwe vile. Bwana asifiwe sana. It is so sad that God blesses you, change your life, and you ignore him and you forget him. He will make all those things to perish and you will regret. Wakati ambapo ulikuwa hauna chochote, ulikuwa unamlilia Mungu akubariki, ukamlilia mtumishi wa Mungu akuombee ubarikiwe. Wakati Mungu anakubariki, unasahau Mungu, unasahau kwamba Mungu alikutoa wapi. Unaanza kutafuta marafiki ambao ni wa uharibifu, marafiki ambao hawezi kupea advice nzuri ambayo itakusaidia kulinda mali zako, marafiki ambao watakuambia kwamba tuende tufanye hiki na kile hiki kibaya, marafiki ambao watakufanya uingie katika mihadarati, Utumie pombe ujisahau. Marafiki ambao watakudanganya utafute wasichana wengi au utafute wanaume wengi. Wapendwa mliomjua Mungu, nazungumzia Mungu aliye juu mbinguni. Nazungumzia Mungu ambaye hubadilisha hali za watu, Mungu ambaye husababisha ndege kutulisha, Mungu ambaye husababisha watu ambao hatuwajui kuja kutusaidia maisha yetu wakati ule ambao wale ambao tumewatarajia wamekosa kutusaidia. Ndiyo Mungu ambaye namzungumzia. Usimsahau Mungu. Ila kikubwa, zidisha imani yako katika Mungu, zidisha uaminifu wako katika Mungu, zidisha maombi yako katika Mungu, naye apate kubadilisha maisha yako. Bwana asifiwe sana wapendwa. Mungu wetu ni mwenye nguvu zote, ni Mungu mwenye mamlaka, Mungu awezaye yote. Bwana asifiwe sana. Hautakosa lolote unapomtumainia Mungu. Adui hatakushinda unapomtumainia Mungu. Nyoka na nge havitakuuma unapomtumainia Mungu, maana atakupitisha katika vyote. Ni Mungu mwenye nguvu zote. Yeye ndiye atutiaye nguvu. Yeye ndiye atuwekeaye ulinzi. Ni Mungu aliye nguvu zetu, ni Mungu aliye chanzo cha uhai wetu, ni Mungu aliye chanzo cha maisha yetu, ni Mungu anayetujua kwa majina, ni Mungu anayetambua kila mmoja kwa jina lake na kwa matendo yake. Nakuletea Mungu huu usiku. Mwamini yeye kwa nguvu zako zote. Mwamini yeye kwa moyo wako wote. Mwamini yeye kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na yeye atakutendea. Atakuwa anatumana ndege wa kuleta chakula ukikula. You will not struggle, you will not hunger. He will be feeding you day by day. Praise God. Trust in God. Trust in God. Mwamini Mungu tu na uone miujiza ambayo atakufanyia. Mwamini Mungu uone kazi ambayo atakufanyia maishani mwako. Mwachie Mungu maisha yako. Mwachie Mungu moyo wako uone kitu ambacho Mungu atakifanya katika maisha yako. Atakushangaza wewe na hata maadui zako watashangaa zaidi, maana hawataamini kile ambacho Mungu anakifanya katika maisha yako. Watakufungia njia, Mungu atasababisha mabuldoza yatengeneze njia. Bwana asifiwe sana. Watakufungia njia wao, lakini Mungu atasababisha mabuldoza yatengeneze njia. Aliye katika roho atanielewa maana mabuldoza. Mungu atasababisha mambo kwa kubwa yafanyike katika maisha yako. Watakufungia njia kwa vitu vyao vidogo, watakufungia njia kwa miba, watakufungia njia kwa mawe, bali Mungu atasababisha mambo makubwa yatengeneze njia yako na uishi maisha mazuri. Wale waliokufungia njia hawataamini kwamba Mungu amefanya. Tumainia Mungu kwa moyo wako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wetu. Baba, utulishaye, utupaye vyote ambavyo tunavihitaji. Baba, ujuae haja za mioyo yetu. Baba, ujuae yale ambayo tunayahitaji kama wanao Yesu Kristo. Baba, utulishaye, utushindiaye vita. Mungu wa majeshi ambaye hutupa afya, wewe hutupa kila kitu ambacho tunacho katika hali ngumu. Baba, wewe hutuwezesha kupita katika majaribu. Baba, unatuwezesha kupita katika magumu yote. Baba, unatupitisha. Asante mtakatifu wa watakatifu, maana Baba unatenda kazi nzuri katika maisha yetu. Baba, twakutegemea kila wakati. Tutendee mfalme wa majeshi. Wewe ni Mungu wetu ambaye Bwana hujawahi tuangusha, hujawahi tuacha Bwana tukateseka. Tawala maisha yetu Bwana, zidi kutupigania. Mungu uliyemlisha Eliya, Mungu wa majeshi wa kutumana ndege kumpelekea chakula, Nasi Baba, kila wakati unatumana ndege ni kwa ajili yetu kutulisha sisi. Baba, unatumana uponyaji Baba ni kwa ajili ya wote walio wagonjwa. Baba, unatumana ushindi kwa wale wote waliokuwa wanyonge. Wewe ndio Mungu wetu, nguvu zetu Baba na ngao yetu. Baba, tupiganie, tusaidie, tuinue, mfalme wa majeshi. Zidi kutusongesha Bwana, maana mkono wako sio mfupi Bwana, wala sikio lako silo si kiziwi lisisikie maombi yetu. Mkono wako basi sio mfupi ukose kutufikia sisi. Kila wakati Bwana uko nasi. Zidi kuwa pamoja nasi Bwana, zidi kutuinua, zidi Baba kutushindia kwa kila vita tupitiavyo. Wewe ni Mungu. Namwombea kila mmoja anayepitia hali tofauti katika maisha yake. Baba, unaitambua. Yesu wa majeshi, mtatulie shida ile, upate kumuondolea, apate kufarijika ndani ya moyo wake, apate kukupa sifa na utukufu. Baba, wengi wanahitaji kazi, wengine Baba wanahitaji maisha mazuri, wengine Baba wanaandamwa na maroho na mikosi, roho chafu, ndoto mbaya zinawaandama maishani mwao. Baba, waondolee, wape furaha na faraja katika mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Wengine Baba wanaumwa na sehemu tofauti za miili yao. Baba, naachilia uponyaji katika miili yao katika jina la Yesu Kristo. Yeyote Baba atakayeamini, atakayesikia sauti hii na kuiamini Bwana, Mfalme wa majeshi, umenitumia kama chombo ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe wako kwao, na Baba mapenzi yako yatimike katika maisha yao. Kusudi la neno hili Baba lipate kutimika katika maisha yao. Mungu mfalme wa majeshi, umetupa nguvu, uwezo na mamlaka juu ya kila jambo. Nimekataa kila uovu, nimekataa mateso. Baba, umesema kwamba lolote ambalo utalifunga hapa chini ya jua, basi mbinguni litafungwa. Basi Baba, nafunga mateso, nafunga misingi mibovu, madhabahu mabaya nayafunga katika jina la Yesu Kristo. Vilio nafunga, laana na mateso wanaopitishiwa na maadui zao nafunga katika jina la Yesu Kristo. Nafungua baraka, nafungua Baba faraja, nafungua Baba kufurahia, nafungua maisha mazuri. Watakapolia Baba, wakalia machozi ya furaha, sio machozi ya huzuni tena. Baba, nimefungua kila milango ambayo Baba watapita ndani na kupata kubarikiwa na maisha kupata kubadilika na kuinuliwa katika viwango vingine. Asante Mfalme wa Falme, maana Bwana umetenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Wapendwa, mbarikiwe sana. Mungu wa amani akawalinde usiku huu, akawabariki, akawainue, akawafanye viumbe vipya, akawashindie, akafanye maisha yenu kuwa maisha ya furaha katika utukufu wa jina lake. Nawatakia usiku mwema. Mungu awalinde. Shalom.